Wifi, mimi nimekuja hapa na mazungumzo na wewe. Naomba unisikilize kilichonileta. Kama unavyojua familia yangu haiamini mizimu ya nyoka. Ndio maana wakachoma mkoba. Lakini nimeambulia kupata hii kinga. Nikaona nikuletee wewe, unaweza kunisaidia kuokoa familia yangu. Wifi, mbona unacheka?
Wifi, nilijua tu ipo siku mtanitafuta, kama sio mchana basi hata usiku. Hayo yote kayataka marehemu mume wako, yaani kakaangu mimi. Hiko kitu, huo mkoba nilitakiwa nikabidhiwe mimi, maana mimi ndio mwanafamilia mwenzie. Tumezaliwa sehemu hiyo, bibi mmoja, babu mmoja, lakini akaendekeza mapenzi, kaja kukukabidhi wewe. Haya sasa,
Wifi, kumbe ulikuwa unajua hayo yote. Mbona hukuniambia?
ulikuwa unataka mimi nifanyeje? Hivi nikufuate, naomba mkoba, naomba mkoba. Unajua vita iliyokuwepo juu ya huo mkoba baada ya kuja kwako? Hizo ni siri za familia.
Wifi yangu, tuyache yote haya. Naomba nisaidie. Nisaidie kuokoa familia yangu. Sina mwingine wa kunisaidia zaidi ya wewe. Ndio maana nimeleta hii kinga hapa kwako.
Labda nikufahamishe kitu. Wewe unasema umejitahidi, umeiokoa kinga. Hiyo sio kinga. Hilo ni kapi. Usichokijua, kinga anayo Mwarabu, mtoto wa kwanza wa marehemu kaka. Ndio ana kila kitu. Hii uliokuwa nayo wewe haiwezi kufanya kazi mpaka ikutane na ile boost. Hii ile ndio inaiboost, hii inafanya kazi. Yaani naweza kusema kwamba wewe unaganda, Mwarabu anatunda.
Wifi, mbona mazito?
Hakuna jambo zito na hilo lepesi. Mazito yanakuja kwa sababu najua
Wifi, hebu niambie Mwarabu naweza nikampata wapi? Sasa hivi hapa mimi niondoke. Nikamtafute Mwarabu.
hiko ndio cha umuhimu na cha msingi. Mwarabu mpaka dakika hii utamtafuta kote hapa mjini umpate. Mwarabu anakaa mto wa dhambi, porini huko.
Mtu wa dhambi.
Na kingine labda ujue, hiki ndicho kilichosababisha sisi na Mwarabu tuko mbali na kaamua kujitenga, tunagombania hiki. Sasa tunachokigombania nyinyi mnaenda kukichoma. Hatari iliyo mbele yenu, hasa kwa hao watoto wako watatu, mtafute Mwarabu. Sina msaada.
Amejivika vazi la uchamungu, hauwezi mdhania, mambo yote anayofanya ni yeye.
Samahani binti, nilikuwa naomba unielekeze mtu wa dhambi.
Unaonekana ni mgeni mahali hapa, lakini huo mto ambao unausemea wewe si rahisi kuvuka. Lakini sawa, ngoja nikuelekeze, sio mbali na hapa, ni hapo tu, ukiteremka hapo chini utakuta huo mto ambao unaulizia wewe.
Oh, asante, nashukuru kwa kunielekeza. Hayo mambo mengine nitapambana nayo huko huko mbele ya safari. Nakushukuru.
Sawa, safari njema.
Nashukuru.
Ataweza kweli kuvuka?
Shangazi, ina maana dadangu amebadilika kuwa nyoka?
Hapana Neema, dada yako hakubadilika kuwa nyoka, ila walitaka kukufanya malkia wa nyoka. Nikwambie kitu, marehemu mama yenu alikuwa anamiliki mkoba wa nyoka, na ibada zote zilikuwa zinafanyika na mizimu hiyo, lakini baadhi ya ndugu walikuwa waamini imani hiyo, wakauteketeza ule mkoba wote. Sasa naona wameamua kurudi kuja kulipiza kisasi.
Sasa itakuwaje shangazi? Ina maana dadangu atakufa?
Neema, sitaruhusu iko kitu kitokee. Mandhari ilishafika, kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa hofu kuhusu hilo. Tutafanya tambiko la kumdhibiti nyoka.